Position utaitengeneza hata kama mtu ni kipofu lazima akuone. Biblia inasema Simoni akakaa kwenye pozi ambalo wanapotoka tu wakamwona, akamshurutisha, beba. Nikakufundisha nikakwambia hii ngoma kama jamaa angekuwa hataki angekataa, maana hizi habari za kuonyeshewa vidole hata Petro alifanyiwa wakati anamkana Yesu mara tatu. Watu wanaenda kwa Petro wanaambia, mbona wewe una hata kuongea unaongea kama huyu jamaa? Akasema sio, na anabadilisha hadi ile accent, kwa sababu alikuwa anaongea jamaa, sasa hata kuongea unaongea kama Yesu. Petro hapo atakuwa alibadilisha accent, kama alikuwa anaongea Kisukuma anaongea Kinyamwezi, acha kuzoea, nazoea sana watu. Yani anajitoa kwenye Uyahudi, anajitia kwenye mataifa mengine ili abadilishe mionekano. This is what I'm talking about. Naongelea kujiposition kwenye eneo ambalo lazima uonekane. Nataka nikwambie hivi, mbele za Mungu ni lazima mwanangu wage unajitafutia position.